Star wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz yuko zake katika visiwa vya marashi ya karafuu hapo Zanzibari, na amekwenda Zanzibar kwa ajili ya kupiga show katika uzinduzi wa uwanja wa mpira wa miguu pale Amani Stadium. Kwa hiyo Diamond alikuwa ameenda kupiga show, kwa hiyo ameondoka na timu yake yani nzima, timu yake ya kazi za kimuziki pamoja na timu yake ya media. Kwa hiyo wako huko visiwani Zanzibari. Sasa baada ya Nasibu Abdul kumaliza kupiga show yake huko Zanzibar, akaamua kuweza kutalai talai mitaani, yani kuzunguka kuitazama Zanzibar, kufahamu maeneo ya Zanzibari na vitu kama hizo. Na kama unavyoona hizo ni picha za baadhi ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, ni picha ambazo zinamuonyesha Nasibu Abdul akiwa zake huko Zanzibari, anaendelea kuenjoy na anaendelea kuifahamu mitaa na kufahamu mandhari ya Zanzibar. Na kama unavyoona alikuwa na share love kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanakutana nao wakiomba picha kama hivyo, wanapiga picha. Sasa kuna moja ya shabiki ambaye alisikika, Diamond alikuwa ufukweni mwa bahari na alikuwa anatalai na timu yake. Kwa hiyo Diamond wakati anapita hiyo mitaa, mashabiki wengine walikuwa wanamuita we zombie, akawajibu haujui. Sasa mbele akakutana na moja ya shabiki akawa anamwambia Diamond unafeli wewe. Diamond, yani karudia kama mara tatu hivi kitu kama hiko. Diamond unafeli wewe, Diamond unafeli wewe. Sasa hatufahamu huyu shabiki alikuwa anamaanisha Diamond anafeli engo ipi au sehemu gani. Sasa Mondi akaona mbona jamaa kama kaling'ang'ania hili swala, akamwambia basi wewe umefaulu kijana. Sasa hebu tusikilize baina ya maongezi kati ya huyu shabiki ambaye alikutana na Diamond Platnumz pamoja na Diamond alichoweza kukijibu.
Pazurule paranderambe weye. Hizi mzee maji. Chooni kwenyewe ndo kwenye bafuni unazivaa. Lakini ziloni. Au juu. Bwana Zanzibar. Here we are. So, ni Disemba. Tushafanya kazi sana jamani, kama sikana piga shuti. Nyumba sisi tunaenda basi jamani. Nataka tuishi kama watu wa kawaida tu. Tuone starehe wanazopataga wenzetu wakifanya starehe. Basi kama anakata.
This is a fameless life.
Wewe endelea kufaulu ndugu yangu. Wewe endelea kufaulu ndugu yangu. Wewe endelea kufaulu ndugu yangu.
Je, Diamond yuko sahihi ama atakuwa amekosea kujibu hivi? Hebu niwekee comment yako hapo katika uwanja wa comment. Niite Mswahili, mwasilishaji wa zile ambazo zinazoendelea kutrend katika page tofauti tofauti za kijamii. Hii ni ya Diamond pamoja na shabiki. Good day.